Wewe wacha kuniita Mr. Dimples wewe. Unajua kuna wengine wananiita ati muka wa Ruto na matingeshonoka. Lakini mimi huwaambia hata uniite bibi ya Ruto, hata uniipe kehee ya Ruto, hata uniite mtu ya mkono ya Ruto, kama utaniita kehee ya Ruto ama uniite hata kashetani kale ka Ruto, na barabara hii ya Nessuit kwenda Njoro ijengwe ikamilike, afadhali niitike barabara ijengwe ikamilike. Kweli si kweli? Si afadhali wanitukane barabara ya Nessuit Njoro ishe? Nimekuja kuwatangazia leo contractor ambaye anaitwa Hanan alikuwa anajenga hiyo barabara ikasimama sababu ya pesa. Wiki hii amelipwa pending bill yake yote, in 1 to 2 weeks atarudi ajenge barabara na iishe. Na sababu ikiisha, mtu atatoa chakula yake shambani apeleke kwa soko, si ndio? Hiyo soko inajengwa Nessuit, mama mboga ako hapo, ataweza kuletewa chakula ikiwa bado iko safi, aweke mahali safi, auze bei mzuri, aweke pesa kwa mfuko, vile tuliwaambia wakati wa campaign. Sisi ndio mnasikia tukiwaambia two term. Hatukuji kuwaambia two term kama slogan ya campaign. Tunakuja tunakuambia two term, soko la Nessuit, la Mauche, la Kihingo, barabara ya Nessuit kwenda Njoro zijengwe zikamilike. Tunakuambia two term, tufanye economic empowerment. Mama mboga ako hapa, kijana wa boda ako hapa, apate pesa ya biashara, ajikimu kimaisha. Hiyo ndio tu, hiyo ndio tu, hiyo ndio tu. Mheshimiwa Sabina amewaambia jana, serikali ya Kenya imetangaza university students wetu ambao walikuwa kwa program za university wamepunguziwa karo ambayo watakuwa wakilipa kwa asilimia 40, 40% inapunguzwa in university programs. So tukikwambia two term, sio two term ya campaign, ni two term watoto wetu wasome wakamilishe masomo yao. Watu wa Njoro mnasema two term ama mko one term? Wale wa one term ukiwaangalia wanakuambia one term, ukiwauliza ajenda yenu ni gani, wanakuambia ajenda yetu ni kufukuza Ruto, ati Kasongo, ati sijui nani, ati aende. Hata Ruto akienda na wananchi wabaki na mashida zao, hujawasaidia. Na Ruto hatakaa milele, atafanya kazi yake amalize na aende, si ndio? Na akienda, mimi na huyu Susan Kihika tujipange. Kana tiguo? Nikijipanga watu wa Njoro mutanisaidia? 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 Tujipange na huyu Nyamita na Mama Chelule na Kadhambi ili tuunganishe Kenya yetu. Kweli si kweli? Ndio tunaambia ndugu zetu, ni sawa kusema one term, ni sawa kusema Ruto must go, but what lies beyond your empty sloganeering? We are not saying two term as empty sloganeering. We are saying two term to advance our development program that we embarked on 3 years ago to ensure that the children of Kenya can access their education in a way that is affordable. That is why within 2 years, we have been able to employ 76,000 teachers to teach our children. Mimi nawasikiza. Nyinyi huwa mnasikiza hii watu tunashindana na wao. Sisi tumesema hatutashindana na nyinyi kwa matusi. Hatutashindana na nyinyi kutusi Susan Kihika ama kutusi bwana yake. Bwana ni wake, si ni wake? Biashara ni zake, si ndio? Susan Kihika tunataka tumuulize, hii term yako Susan Kihika kama gavana wa Nakuru, utahakikisha watu wa Nakuru wanaishi kwa amani, wanapata maendeleo, wanapata fertilizer ya kuzalisha chakula yao, watoto wanasoma, hospitali zinajengwa. Sio ndio mambo muhimu? Mimi nikisikiza wenzetu wanatuambia one term, ati Ruto akienda tutajua what to do with education. You cannot take Kenyans for a ride. Kenyans are not foolish. Kenyans want bankable, Development ideas, ideas that will move them forward. Sisi tukichukua hatamu ya uongozi, nasikia wakisema ati pesa imetolewa kwa masomo, ati ndio imeletwa kwa empowerment. Shame on you when you are lying to Kenyans. Mimi nimekuja niwaambie ukweli. Elimu hiyo wanasema imetolewa pesa. Watoto wetu wa university, Higher Education Loans Board imekuwa ikipata bilioni 30. This year tumesongesha from 36 billion to 41 billion. Tumeongeza university students bilioni 5 wapate loans. Ile funding model ya university ambayo tulianzisha 2 years ago. Nyinyi ni mashahidi wangu. Si Egerton University iko hapa kwenyu? Egerton ni gukua irakuaga kana ti gukua? Si Egerton ilikuwa inakufa? Si ilikuwa inafungwa? Watu wa kazi hawakuwa wanalipwa. Walimu wa university hawalipwi. Watoto hawasomi. Leo, courtesy of the new funding program, University ya Egerton, Moi University, Nairobi University, KU, JKUAT, Rongo University, hizo university sasa zimeweza kujisimamisha, na ndio mnaona mazao yake. Jana karo za shule za university za watoto yetu zimepunguzwa kati ya asilimia 40 na 15 kulingana na ile course mtoto anasoma. Na sio karo peke yake imepunguzwa, nimewaambia HELB, ile loan wanapewa watoto wasome, tumewaongezea bilioni 5 mwaka huu. Miaka 3 ilipita, 2018 to 2021, 2021 2022, pesa ambayo iliwekwa kwa idara ya elimu ilikuwa trilioni 1, 1.4 trillion. Miaka hii mitatu, 2022 2023, 23 24, 24 25, we have invested 2.1 trillion shillings kwa elimu ya watoto wetu. Wale walimu tumeajiri 76,000 this year. Tumeweka pesa, tutaajiri walimu wengine 24,000, tufikishe walimu 100,000. Walimu 100,000 is 25% of the population of all the teachers employed in Kenya for the last 62 years since we gained independence. Sasa wengine wanaambia ati kwanza wacha tuseme one term. Hatuna mpango ya kazi. Tunawaambia one term ati Ruto akiondoka tutakuja tupange elimu. Sisi tunawaambia ni two term sababu tuko na mpango ambao tunaendesha. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na watu wako na mpango ama watu wa matusi? Tuendelee na watu wa umoja wa Wakenya ama wa ukabila? Andũ a Njoro ũguo nĩguo mwauga? Hivyo ndivyo mmesema. Mimi nimesema sasa tusiongee tuwapee maneno tupu hapa, si ndio? Si tulisema ni empowerment? Si empowerment kuweka pesa mfukoni ili mkuze biashara zenyu. Na mimi nataka niwaambie, nimesikia wengine wameenda kotini Nairobi ati wanaenda kunishtaki mimi, ati na Susan Kihika, ati na William Ruto, ati na Kithure Kindiki, ati tusimamishe hii empowerment. Sasa mimi nataka nifanye public participation. Mnataka empowerment iendelee ama isimame? Hebu nione wenye wanasema empowerment iendelee. Iendelee, iendelee. Tuendelee, tuendelee. Tuwaambie wale wameshiba Nairobi waachane na sisi. Tufanye ile ya bottom, bottom, bottom. Tuendelee na bottom up. Na wakati wa kampeni ukifika, mnataka turudi hapa tuwaombe kura. Unajua kuna wengine wako na kiburi. Mimi nimewasikiza kwa makini. Nasikia wakisema kwanza hawa wabunge wa mlima hawa wote ni one term. Mimi nimesema. Sasa nauliza wewe unasema kwani umebebea mtu kura yake? Nyinyi watu wa Njoro, nani amewabebea kura zenyu? Mko nazo kwa mfuko? Kuna mwanaume atakuja kuambia mtachagua nani? Nyinyi ndio wenye kuamua. Mkiambiwa ya huyu mama Kathambi ni one term, mtasema nini? Ati mama Kathambi mtasema nini? Three term. Mama Chelule mkiambiwa ati huyu ni one term, mtasema nini? Four term. Na gavana wetu Susan Kihika.
Ati mtawaambia ni nini? Unajua nilisikia ati umeenda Amerika. Ati unaambia watu ukiwa Amerika. Guy, madharau. Yaani uko Amerika. Hauko Nakuru. Ati unaambia watu ukiwa Amerika ati mimi ni mimi nitasema nani governor wa Nakuru. Na huyu Susan ni one term. Wewe unawaambia ukiwa nani? Nyinyi ndio wenye kuamua watu wa Nakuru. Mumeamua ya huyu Susan ni? Haya, esi ya William Ruto, ya William Ruto. Ati ya William Ruto. Hebu nione two term, two term ya William Ruto. Wekeni waone wakiwa Amerika. Weka, weka, weka two term, two term, two term, two term.